Sasa hivi tunapiga mpira samba kutoka Brazil. Kama CSKA Moscow itafutana, sijui Mbeya City watafanya nini, Mungu wangu. Naona kiama cha Prison kinawakuta. Leo kiama cha Prison kinaweza kuwakuta, lakini mechi ya leo ni ngumu kwa sababu Mbeya City tulivyocheza nao kule kwao Mbeya tushinda goli moja, tena ikiwa kipindi cha mwisho. Lakini wamekuja hapa Dar es Salaam, ngoja tuone. Lakini natumaini kikosi kiko vizuri.
Sawa, mmefanya usajili wa wachezaji kadhaa. Wewe kwa mtazamo wako unahisi mmeenda kuziba magepu ya yale maeneo ambayo yalipwaya?
Ukisema magepu, tulikuwa tuna magepu, lakini tumeenda kuongeza nguvu ya kikosi, lakini magepu hayakuwepo. Ukiona Tanzania sasa hivi ama kiungo mkali kama Kanuti na Mzamiru ndio viungo wanaocheza kwa ustadi mkubwa kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Na ukisema ushambuliaji, Simba linaongoza kwa magoli, imefunga magoli 47. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ushambuliaji wa Simba ni mbovu, lakini tumeenda kuongeza nguvu. Baleke anaenda kuongeza nguvu, naenda kuongeza changamoto. Naenda kuongezea changamoto Habibu Kiombo, John Bocco na Moses Phiri kama fourth striker. Wote anaenda kuongezea changamoto. Lakini ukisema kama ushambuliaji wa Simba uko vizuri au sijui au maneno yatakuwa yametokea wapi.
Sawa, mtaani yapo maneno mengi yanasemwa, lakini mimi naamini kwenye kukimbia ni lazima umwangalie na anayekukimbiza. Mpo nafasi ya pili kwenye msimamo. Unaona zipo dalili zozote za mtani wako kuteleza na wewe kwenda kupanda juu pale?
Raundi ya pili kwenye ligi yoyote, raundi ya pili huwa ni ngumu, kwa sababu timu zote zinakuwa zimejipanga kutokushuka daraja, na bora ukutane hata na timu ya tatu au ya nne au ya tano kuliko unakutana na timu ya 14 au 15, timu ambayo inaweza kashuka daraja. Hizo timu zinakuwa ni ngumu sana, zinapambana kutokupoteza point. Kwa hiyo raundi ya pili ni ngumu na kikosi chetu kiko vizuri. Mungu akitujalia tunaweza tukapata ushindi na tuweza kuzuia kupoteza point kwenye raundi ya pili.